Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Ehe, bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize Konde Boy ni rasmi alimtambulisha mpenzi wake mpya kabisa,
We got a long ride ahead. Need a
ambapo mpenzi wake huyo tukamfuatilia haraka haraka tukajua kwamba anaitwa Miss Lolly, na huyu bidada ni fitness model, yani ni mwanadada ambaye ni mtu wa mazoezi, yani ni mtu wa gym na ni wa kutokea taifa la South Africa, yani huyu dada ni mtu kutoka Afrika ya Kusini na ndiye mpenzi mpya wa Harmonize Konde Boy.
Embrace the pain.
Na hivyo ndivyo ambavyo tulivyokuwa tukiamini kutokana na the way ambavyo Harmonize mwenyewe aliposti kwamba alienda on date ni kama mara ya pili, lakini pia vile vile alikuwa anaishi pale nyumbani kwa Harmonize, wanaenda wanafanya wote mazoezi, wanatoka pamoja, wanajirekodi video wakiwa wanaimba baadhi ya nyimbo kama ile Lala Kifuani, wakiwa wanaimba pamoja kwenye gari, na pia bidada huyu alikuwa mpaka akimpikia Harmonize. So kwa hiyo mpaka hapo ikawa imeshafahamika kwamba bwana huyu bidada ni girlfriend wa Harmonize, lakini mambo yamekuja kuwa tofauti kidogo na vile ambavyo tulikuwa tuna expect au na vile ambavyo tulikuwa tunayaona. Ni kwamba habari ambazo tumezipata kutoka kwake yeye mwenyewe Miss Lolly ameamua kufunguka kuweka wazi kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanamfuatilia yeye na pia vile vile wanaomfuatilia Harmonize kwamba yeye sio mpenzi wa Harmonize, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi.
Maybe together we're gonna
Maana kitu ambacho tulichokuwa tunakiona ni kwamba mpaka watu walishaanza kumfollow huyu dada, alishaanza kupata mpaka followers wa kutosha, kutokana na kwamba tayari wabongo walikuwa wameshaanza kuwa interested na yeye kwa ajili ya kumfuatilia kama shemeji yao. Lakini kitu ambacho amekuja kukizungumza leo bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana hoi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba what is going on, mbona kama vile wanatuvuruga, wanatumixia habari. Sometimes wanasema kwamba ni wapenzi, mara tena ghafla mambo yamekuwa tofauti kwamba huyu binti anasema yeye sio mpenzi wa Harmonize, na hiyo habari ameitoa yeye mwenyewe live akiwa anazungumza na amerekodi video akiwa anafafanua swala hilo. Na kurekodiwa huko kwa hiyo video bwana ni kutokana na kwamba huyu Miss Lolly mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwapa nafasi mashabiki na watu ambao wanamfuatilia, yani followers wake, waweke maoni yao, yani wazungumze, wamuulize maswali, then yeye atakuwa anajibu moja baada ya lingine. Na hapo ndipo katika baadhi ya maswali, swali ambalo lilikuwa linaulizwa mara kwa mara ni hiyo issue ya kwamba je, yeye na Harmonize ni mtu na mpenzi wake au la, ambapo hapo bwana Miss Lolly akaamua aweke au afafanue wazi kwamba yeye na Konde si wapenzi, bali yeye Harmonize ni mjomba wake, jambo ambalo limetuacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu hatukuwa tuna expect kabisa kwamba huyu dada atakuja kusema kwamba eti Harmonize sio mpenzi wake.
Thank you, Pablo, for charging me.
Wakati tunaona kabisa kwamba mambo yalikuwa ni moto kwelikweli kati yao. So at the end of the day ni kwamba kulikuwa kuna hili swali hapa, kuna mtu alimuuliza huyu bidada kwamba who is Harmonize to you, yani Harmonize ni nani kwako? Hapo ndipo akaanza kuelezea. So hapa bila kupotezea muda, nataka umsikilize bidada mwenyewe akizungumzia swala hilo.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my
I actually wanted to watch a movie, but I'm so happy you asked this question because the answer is very interesting. So here
Hapo anazungumza Kiingereza huyu dada, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huyu dada ni mdada kutoka South Africa. Kwa hivyo basi ni mtu ambaye anazungumza lugha ya Kiingereza fluidly, yani kikiwa kimenyoka. Hapa alichokuwa anasema ni kwamba alikuwa anatamani kutazama movie, lakini kutokana na baadhi ya maswali ambayo yeye ameona kwamba yako very interesting kwake, imebidi kwanza ajibu maswali then aendelee na mambo yake mengine kuhusiana na hiyo ratiba ambayo alikuwa yuko nayo ya kutazama movie. So akaamua kujibu maswali ya watu ambao walikuwa wanamuuliza, na swali mojawapo ambao lilikuwa limemake headline zaidi ni hili la kwamba Harmonize ni nani kwako, yani who is Harmonize to you?
Thing now. He is my uncle.
Nadhani utakuwa umesikia hapo vizuri kabisa. Amesema kwamba he is my uncle, akiwa anamaanisha kwamba ni mjomba wake. Kwa hiyo mtu ambaye alimuuliza swali bidada huyu kwamba Harmonize ni nani kwako, bidada ameamua kujibu kwamba ni mjomba wake.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba bidada ameamua kumkana Harmonize au ameamua kuweka wazi. Kwa hiyo hapo kuna mawili, huenda kweli akawa ni mjomba au ameamua tu asiweke vitu vyake publicly au asiweke vitu bayana kwamba huyu Harmonize ni mpenzi wake, au hatujui, labda tayari wameshaachana, we never know. Lakini hivyo ndivyo ambavyo binti amezungumza kwamba Harmonize ni mjomba wake, lakini hakuishia hapo.
Run the night away. Now we are one.
Aliendelea kuzungumzia hilo swala, endelea hapa kumsikiliza.
From my dad's side, because his father is my dad's father.
Anasema kwamba Harmonize ni mjomba wake kutoka kwa upande wake wa baba, kutoka kwa upande wa baba yake, yaani baba yake na baba yake Harmonize wana undugu.
But then on my mom's side, his mom is actually my mom's sister. So that makes him like my cousin. So now he's my uncle, obviously, because he's my dad's brother, but then he's also like my cousin.
Anasema kwamba Harmonize ni kama anko wake, lakini pia vile vile ni kama binamu yake. Mambo hayo.
Because he is my mom's nephew. Yeah, so that means he's my cousin uncle. That's what he is.
Yeah, so hapa ameamua aweke afafanue zaidi, anasema kwamba Harmonize ni kama cousin uncle, yani ni kama vile mjomba binamu.
To me. Yeah, that's yeah. I actually wanted to watch a movie, but I'm so happy you asked.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba bidada ameamua afafanue na ufafanuzi wake ndo huo. Amedai kwamba Harmonize bwana ni mjomba binamu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala la bidada huyu kuzungumza hicho alichokizungumza. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba Harmonize sio mpenzi wangu bali ni mjomba wangu. Bidada Molly amezungumzia hilo swala. Alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba bwana mrembo ambaye amekuwa na ukaribu au akihusishwa kutoka kimapenzi na msanii wa mziki hapa Tanzania Harmonize. Bidada huyu anafahamika kwa jina la Aunty Molly amefunguka kuwa kuweka wazi kuwa Harmonize ni mjomba wake kwa upande wa baba, sio mpenzi wake kama watu wanavyofikiri. Hii ni mara tu baada ya shabiki kumuuliza mrembo huyu Harmonize ni nani kwake. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.